Sawa, wewe nenda ukalale. Ila usisahau baadaye tuende tukanunue nguo. Maana sasa hivi tunaishi kifukara, kati sisi ni matajiri.
Matajiri? Sitaki nitolee macho. Ninataka mniambie kila kitu mnachonificha.
Ila mama.
Ila nini? Eh? Ninataka mniambie kila kitu mnachonificha. Mmenielewa? Yaani hapa hapata nukia pilau, patanuka. Sasa ninataka mniambie kila mnachonificha. Nifuateni ndani na mniambie kila kitu.
Wendo rafiki yangu, msiri wangu.
Inauma.
Panauma ujue.
Pole, utakuwa sawa.
Wekesi, inuka tuondoke.
Kwani bibi kuna nini? Si ukae.
Bwana, tutaambizana baadaye, babako ameshafika, anataka kuone.
Mama, kuna nini kinaendelea?
Bwana, tutaongea wewe. Babake kaja. Twende twende.
Kuna nini kinachoendelea?
Mama, hata mimi hapa sielewi.
Hivi Kiumbani, unasemaje hujui kinachoendelea hali ya kuwa wewe ndio ulikuwa hapa sebuleni na Kesta?
Mama, kukaa sebuleni sio tatizo. Mtu mwenyewe kaingia kama kimbunga tu pupu.
Ha? Kiumbani, nchi yangu mwenyewe. Alafu iweje niishi bila amani? Yaani utafikiri nipo nchi ambayo ina vita.
Mama, wewe si ndio ulimuita Kesta hapa?
Kwa hiyo kama nimemuita mimi, ndio nimemuita ili aje afanye fujo. Kiumbani sijapenda. Yaani sijapenda hata kidogo.
Basi sawa mama. Lakini ngoja nitampigia simu tujue kinachojiri huko.
Sio sawa na utekeleze.
Mbona mama aniganisha muda wote hapa? Huu ni ujinga sasa. Sipendi kupoteza muda wangu mimi.
Unajua mpaka sasa hivi bado sijaamini kama uliweza kukaa na hizo pesa kwa muda wote huo na ukaamua kutuficha. Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Sasa mama, ukisema tena tuanze kuyajadili hayo inakuwa sio vizuri. Unajua kwa sababu gani? Ulimwambia kazitupe zile pesa, lakini yeye akatumia busara akazificha. Yaani angekuwa amezitupa, sasa hivi tusingekuwa tunajadili mambo kama haya. Tungekuwa tunajadili tunaokota vipi makopo, tunapata vipi unga. Lakini kwa sasa hivi inabidi tujadili tunapata vipi nyumba, maeneo, kazi, kuliko tena kuanza kurudisha akili nyuma.
Sawa, mimi nimekuelewa na nimewaelewa watoto wangu. Kuanzia sasa hivi nitakusikiliza wewe. Kama uliamua kuzificha hizi hela na ukakaa kimya kwa muda mrefu, basi inaonekana ubongo wako sasa hivi unafanya kazi na utakuwa umekomaa kiakili. Sasa mimi nilikuwa naomba kujua tunafanyaje?
Mama, nikiwa kama mtoto wa kiume na ni wa kwanza, niliapa kwamba nitaipambania familia yangu mpaka pale itakapokaa sawa. Sasa hivi ndo nimeanza. Hizi pesa nikiziangalia naona kabisa zina uwezo wa kutufungulia biashara na tukapata sehemu nzuri ya kukaa, ila kikubwa tukienda na mipango tu.
Sasa hapo hivi kwenye pesa hapo. Unajua nini? Siku zote ukitaka uendelee kiakili au ukitaka uendelee uwe tajiri, inabidi umtafute mtu mwenye pesa zake. Unajua watu matajiri kama sisi inabidi tuwape mipango nyewe maskini. Unajua ukitaka kuendelea vizuri zaidi mtafute meneja, na meneja mwenyewe itakuwa ni mimi sasa. Mimi ndo nitakayepanga mnunue nini hapa, mchukue kitu fulani, pesa itumike vipi, au unasemaje? Hebu gonga gwara bwana.
Wewe unajua watu wazima wakiwa wanaongea usilete utoto. Tulikuwa tunaongea mambo ya serious, usilete utoto. Nitakukata makofi sasa hivi. Umeneja hapo umeingiaje?
Basi mama, kama nimekosea naomba unisamehe, lakini hiyo si ndo mipango yenyewe sasa.
Wewe mimi sio mtoto mwenzako. Nitakukata makofi sasa hivi. Niambie, nini kinafuata?
Kwa sasa hivi nilikuwa naomba kwanza tuweze kutulia ili tuweze kupanga mipango mizuri ambayo inaweza ikatusaidia katika maisha yetu.
Sawa.
Yaani watoto wenye pesa ndo wanasikilizwa, ila si wengine makapuku tunaonekana tunapiga kelele tu. Yaani mtu mimi naongea ukweli alafu anaanza kuniambia sijui ati sawa.
Kinachofanya mnyate kitu gani?
Hamna, unajua nimehangaika kumtafuta ndani, humu nimemkosa. Ndio maana nikazunguka huku nyuma nimemkuta chooni kule.
Unajua mama ana matatizo. Na siku zote nakwambia mimi sinaga muda wa kupoteza.
Mimi tena. Yaani nahangaika kukutafutia mwanao, unaniambia nina matatizo. Ningemtafuta ndani ningemkosa afu nikakwambia sijamuona, ungenifikiriaje mwanangu?
Yaani ningekufikiriaje? Twende tukazungumze huko mbele.
Ah.
Basi bibi twende.
Naona nisitua kama baba yako naye. Baba yako lenyewe likikasirika utafikiri na hilo nimepita kwenye moto.
Basi bibi achana naye, nimemisi.
Hebu tulia. Kwanza kuna mambo mawili kule. Atakuuliza miswali hiyo, maana hajui wewe kama ulitoka hapa. Sijui unanielewa? Na hiyo tabia yako amemate kanyo kama fasa, uwe unayameza leo.
Basi bibi na wewe aishi.
Kwanza nikubalie.
Kila kitu kipo sawa bibi. Twende bwana, mimi nikamuone.
Usiniangushe.
Usiogope bibi.
Mama, kama nilivyokuambia awali, mimi ndo nimekuja hivyo. Nataka nikaishi na mtoto wangu.
Mbona ghafla baba? Ungemwacha hata kidogo ajiandae.
Mamangu, hilo nilijua toka mwanzo. Haina sababu ya kusema yeye aende kujiandaa.
Lakini baba,
Lakini nini? Nguo hizi hapa.
Uende ukabadilishe. Nimekumisi sana mwanangu. Nataka niishi na wewe. Mamangu, naomba unisikilize. Wala usiwe na shaka. Huyu mtoto sio kama namchukua moja kwa moja. Atakuwa anakuja kukutembelea. Si unajua kipindi cha nyuma alikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo nikaona haina sababu ya mimi kukaa naye tu ingali mimi ni mwanamume. Nikasema bwana nikulete kwako. Kwa hiyo ondoa shaka. Atakuwa anakuja kukutembelea mamangu.
Umempa taarifa mamake?
Ni mtaarifu wa nini? Yeye ana umuhimu wowote na wala hajui uchungu wa mtoto. Mtoto nilimwacha kwako wewe, na wewe ndio unatakiwa ujue hili na si yeye. Si unanielewa? Au una shaka juu ya hilo? Kesta ni mwanangu mimi hapa, na wewe ndio nilikuachia mtoto. Mwache abadilishe nguo, atakuja kwako kwa ajili ya kutembea tu.
Sawa, nimekuelewa baba.
Mama, mimi natangulia kwenye gari. Kesta, nakusubiri kwenye gari mwanangu.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Mjukuu wangu, nakupa usia, uende huko usiende kuniangusha. Hii mimba bado changa kabisa, na babako sio mwanamke kusema ataijua. Akikuuliza maswali mjibu kawaida, mimate tena. Ukajikaze mama, usiniangushe mapema mwenzio.
Sawa bibi, mimi nishakuelewa. Tushaongea toka mwanzo, mimi siwezi kukuangusha.
Mwali wangu unaondoka, lakini roho inaniuma vile vichenji tena.
Ah, bibi.
Basi
Bibi pia bibi roho inaniuma vile vile.
sasa mimi nitapata wapi hela zile?
Nitakumisi lakini nitakutumia, nitakuwa natoroka na kuja.
Utanitumia. Alafu nikwambie kitu, babako akienda kazini toroka uje.
Nitakuja.
Sawa. Ole wako niangushe.
Siwezi kukuangusha bibi.
Roho inaniuma, nakupenda. Kama nitauondoka.
Tarudi bibi, usiogope sawa.
Kesi. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Maana nimechoka roho, akili, mwili wote umenyong'onyea. Sijui itakuwaje na ile mimba, Mungu wangu. Maana mwenyewe anajua mwanawe huko anasoma. Mbona nitafungwa mimi mwaka huu? Yajayo yanafurahisha. Akijua takuja niombe ardhi ipasuke nizame chini. Ninavyomjua mwanangu yule kwa mwanawe. Mungu simama. Kukaa na mtoto wa mtu shughuli.
Kaka, safari ya wapi tena? Ingali wewe bado mgonjwa, hali yako bado haijakaa sawa.
Kwani kuumwa kwangu nitakuwa nijifungie ndani? Mimi ndo dukani mara moja tu. Then narudi.
Lakini Shemkesta si yupo ndani? Ni bora ungemwagiza yeye angeenda, wewe ungebaki ndani. Maana hali yako hiyo si unajua.
Shemeji yako kashaondoka.
Bibi yake alikuwa amemfuata hapa, kwa hiyo ameenda nyumbani kwao.
Kaondoka? Yaani mimi nimetoka shule na wahi ili nije nipige story na shemeji yangu, kumbe kashaondoka tena. Ila sawa. Mama si yupo ndani?
Hamna, baada ya kuondoka shemeji yako, mama naye kasema anaenda kule kule. Kwa hiyo wewe ingia ndani, chakula kipo jikoni. Mimi ngoja niende dukani mara moja narudi.
Basi sawa.
Twendeni basi, mbona tunachelewa tena? Inabidi tuwahi bwana.
Wewe unapiga piga kelele za nini? Watu wasijiandae.
Yaani mama, mwangalie tena huyu mwanao. Sasa huyu manguo ya nini?
Kingu, simebeba nguo zangu za kubadilisha au?
Yaani hizi nguo zenyewe ndo za mtoko. Hizi yani hujaiga hata kuzivaa hata siku moja. Sasa unabeba nini haya? Siku zote wewe unashindia na hizi nguo saa ya nini? Yaani ndio maana mimi nasema mimi niwe meneja.
Yaani nyinyi watoto bwana. Yaani hamuishiwagi vituko. Kila siku nyinyi na vituko vipya. Eh? Mna shida gani? Mpinga, hebu fanya tuondoke.
Yaani huyu mwanao huyu. Ah. Tuondokeni.
Hiyo michezo yenu ya kitoto na hao wajinga wenzio, mkacheze huko mnapochezaga.
Hongera sana. Tena inakupasa upambane.
He? Huyu mzee vipi huyu? Nani kavaa kofia hapa sasa? Kofia kaganda ya chungwa si umevaa wewe?
Sawa binti yangu. Mimi nimekuelewa.
Ni mtego gani ambao nimeuingia?
Yaani va usiku umevipeleka mchana. Na va mchana umevileta usiku.
Ni jambo gani ambalo nataka nimfanyie?
Yaani hizo kelele zako mimi hazinitishi.
Acha ujinga Rozi.
Kwani mila gani? Mbona kama ina siri ndani? Kitovu. Kitovu.
Hivi
Kitovu.
katika kijiji chote hichi ambaye atambui ile ni mamangu mzazi ni nani?
Wewe niambie. Mimi mjomba wako simuogopi.
Hebu nisikilize vizuri. Tena nisikilize vizuri.
Niulize hicho unachotaka kuniuliza.
Hivi wewe mjomba unajikuta nani hasa?
Koma. Tena naomba ukome. Kwa mila gani?
Hayo mahusiano ambayo umeenda kuyaanzisha, sipendi hata kuyaona, hata kuyasikia.
Sawa, mimi ngoja nirudi. Lakini fata nilichokuambia.
Wewe mkwe mkwekwese.
Hicho unachoniambia unamaanisha?
Zungumza na kusikiliza.
Na unajua kabisa mjomba wangu mimi ni mkali na hapendi niwe na mazoea na wavulana.